Hiyo imekunywa maji hiyo. Namna hiyo. Zilizokunywa maji zimepakiwa. Ah, yamepungua aisee.
Sio kwa sababu ni mawenge mzee, unaweza ukasema tukifika katikati.
Ah, ili tuta linaonekana we. Hamna maji, ni oga wake tu. Ah, sasa si haya. Cheki sasa. Yaani maota hamna. Jamani huyu dereva huyo.
Atakuwa anachekelea tu hapo.
Na hatuwezi kulaumu, hili ni janga la asili, lakini sasa watu tunajiuliza, hatujapata hata kiongozi kutusaidia, tusaidiane kimawazo, kututia matumaini. Ndio maana tunashangaa kwa sababu hatujui tuelekee wapi sasa, kwa sababu nadhani watu ambao wamekwama hapa sio chini ya 2000 ukiacha na hao wengine ambao wanaathirika kwa kusubiri ndugu zao, wengine wamebeba maiti huku. Kwa hiyo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo kwa kweli tungehitaji tupate matumaini ya viongozi wetu kuweza kuondokana na adha hii. Hii ni adha kubwa. Hapa kuna watu wengi, hakuna huduma za afya. Watu wengine hawajala chakula tangu jana mpaka sasa hivi. Hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo linatakiwa macho ya taifa katika jambo hili.
Kwa jina naitwa Nuhu Hassan, mzao wa Tanga. Mimi nasemea tu kuhusu hili janga, serikali iangalie mambo mawili, tuwe na barabara mbadala ambayo hata tukipata majanga kama haya tuna uwezo wa kwenda hata kwenye barabara husika kuliko hata hii. Wewe angalia tangia saa 4 saa 5 sisi tuko hapa na hatujapata jibu mpaka leo. Nachomba serikali hebu iangalie haya mambo yasitokee tena. Tunajua kabisa ni majanga yanaweza kutokea na yasitokee, lakini hapa palipofikia waangalie mbadala ambao inawezekana watu wasilale nje kama hivi. Na hapa kuna watoto tangia saa 3 saa 4 hawajala.
Unaona bwana, kwenye swala kama hili la tatizo kama janga kama hili, ingetakiwa apewe Mheshimiwa Rais swala kama hili aliweze kulishughulikia ili kuweze kupita daraja katika eneo hili, maana itakuwa ni usumbufu na itakuwa ni shida katika watu kama wanaopatikana katika eneo hili kwa muda huu linavyoonekana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tungeomba aweze kushughulikia eneo hili lipatikane daraja kubwa la kuweza kupita, la kuweza kuwasaidia watu kwa miaka yote ili wasije kupata tatizo lolote.
Tumetoka Dar es Salaam jana mchana mpaka sasa hivi tuko hapa, tumeteseka sana. Jambo la kwanza, hata chakula hatujala, tuna njaa hapa vibaya sana. Isitoshe watu wenye watoto wanapata shida, na mpaka sasa hivi hatujajua kwamba tunapata msaada gani. Hatujalala.